Kwenye mic za Top Level TZ na kichafua kama hivyo unavyoniona, mimi ni Ngovi the Don Master, mnyama mkali. Sasa leo niko maeneo ya Magomeni Kagera, moja kwa moja tumekuja kumtembelea Baba Diamond Platnumz. Ukumbuke Baba Diamond Platnumz amefungua studio, na katika studio hiyo ambayo amefungua kuna wasanii ambao wapo humo katika studio hiyo hiyo. Mzee Abduli, heshima yako.
Salama salama za kazi.
Safi safi. Kwanza hongera sana kwa kitu hichi ambacho umekifanya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Unaweza ukawaambia Watanzania labda studio hii wewe imekugharimu vipi mpaka kufikia hatua hii?
Hii ni kitu cha kawaida, supporter jinsi nilivyo mpaka sasa hivi, jinsi nilivyo kiundani zaidi. Mambo mengi sijai kukaa bado mpaka sasa hivi kupiga kitu gani kinachoendelea katika mahesabu. Ila tu ndio kwanza tunaanza tu katika maandalizi, ndio kama hivi mnavyoona, bado hatujamalizia zile kweli kweli kabisa.
Na for this time tumekuwa umefungua studio, labda tutegemee kuona mangoma mengi sana kutokea kwenye studio yako ambao unaimiliki wewe mwenyewe.
Unajua mtu ukiwa na kitu chako inakuwa vizuri zaidi kwa sababu unakuwa hufanyi kitu kwa pressure wala nini, kwa muda kwa wakati unakirudia mara mbili mara tatu, kama unaona sio unajisawazisha. Kwa hiyo watu kama kutokuwa kuna uwezekano jinsi ilivyo, kama nitaendelea na muziki basi wategemee nitatoa kitu ambacho kilichotulia na kizuri zaidi.
Uliwahi kufikiria katika maisha yako labda ipo siku nitakuja kumiliki studio?
Unadhania mtu kama hujakata, kabla hujafa huwezi ukakata tamaa. Hata nadhani hata wewe kama Mwenyezi Mungu akikujalia huwezi ukajua kwamba kila siku unaweza kawa unashika speaker tu kunoja, inawezekana siku kawa meneja, hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini.
Watu wanasema kuwa mzee sasa hivi unarudi ujana baada ya kuna kipindi ulikuwa unaonekana kama umechoka, lakini sasa hivi unaonekana kama young naona macheni cheni. Unaona mzee hapa Belo nini American nini. Unaweza ukaambiaje hizi mambo kama hizi wanaoongea vijana mitaani na watu wengi?
Vitu kama hivi mimi nadhani asili. Kama una asili ya kujipenda hata ukiwa kijana basi ukiwa mchafu mchafu. Uzee sio solution ya kusema mtu usivae. Yaani kuvaa hobby na si wrong time tunavaa vitu tangu hamna Tanzania hii. Sisi ndio wenyewe tuko mtaa Pemba hapo. Na imani hata kufika Kariakoo ambapo tulipokuwa sisi ndio wajanja wa long time ndio kwa vitu kama hivi hamna, lakini sisi tunatinga kama hivi. Hii inakuwa kama marudio tu.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, mzee Abduli yule uliokuwa unamjua wewe miaka mitatu nyuma iliyopita sio huyu unamuona sasa hivi. Ni mzee ambaye ana shine kweli kweli, anawaka kama unavyomuona hapa. Sasa mzee Abduli, kwanza hongera kwa mwaka 2019, ulikuwa ni mwaka wa baraka sana kwako na pia hata kwa familia yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuta mwaka mpya. Kuna wengine wameukosa, kuna wengi waliopanga lakini hajapangika. Kwa hiyo nasema Mungu mkubwa, acha Mungu mkubwa. Namshukuru kwa pumzi zake za bure na kunipa afya yake ya bure, nasema alhamdulillah.
Umepata mkwe na umepata na wajukuu pia na mjukuu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo naposema Mungu mkubwa. Kuna wengine wamepangilia na kuna wengine wanatafuta wajukuu wanakosa, kuna wengine wanatafuta wachumba wanakosa, wanafika sehemu nyingi za kuhangaika. Lakini nimepata watoto wangu kama watoto wangu wangepata wajukuu na watoto wangu kama waliolewa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema Mungu achaitwe Mungu.
Lakini kuna masuala yanaendelea mitaani, ni kwa nini Baba Diamond Platnumz hakuelekea Kigoma na wewe inasemekana kuwa ni mtu wa Kigoma. Hii ilikuwa ni nini mzee ilitokea hapa?
Aya, mimi kusema kweli sio mtu wa Kigoma, sema upande wa Kigoma ni upande wa mama yake, kaenda kule naona kaenda kupewa yani hajaona familia yake kiundani, kaenda kufahamishwa mababu, mabibi, na ule ndio alipotokea bibi yake mzaa mama. Kusema kweli ndio upande wa mimi mzaliwa Dar es Salaam, nimekulia mtaa Pemba na Kongo, nyumba ya polisi Msimbazi. Mimi pale ndio kwangu, ndio nilipokulia pale, na hospitali nilozaliwa ni Ocean Road kusema kweli.
Kwa hiyo wewe ni Mzalamu.
Pande wa Ibrahimu, lakini mix kabisa, baba Mganda, mama Mnyiramba.
Nakumbuka kuna siku moja mwaka 2017 2016 kama sikosei, alikuwa ni Diamond Platnumz na Zari kwenye media fulani. Diamond alisikika akisema kuwa asili yake yeye ni Uganda. Watu wengi walizani kuwa atakuwa labda anapalilia penzi lake kutokana na yuko kwenye mahusiano na msichana ambaye alikuwa ni Mganda, lakini mzee Abdul Baba Diamond Platnumz anathibitisha leo kuwa yeye asili yake ni Mganda, lakini mama yake ni Mzalamu. Mzee Abdul,
Ya, kama ulivyoongea, baba ni Mganda, mama Mnyiramba. Kwa hiyo yule alienda kwa upande wa mama kupenda kuonyeshwa ukoo wake, unajua muda na watu wengi. Na kule ni upande wa mama, mama ni kwa bibi yake mzaa mama, ndio kwao kabisa kabisa, familia yote ile ni ya Kigoma. Mimi Kigoma nilienda lakini katika masuala yangu mengine kabisa.
lakini wewe ulipata taarifa, lakini ulichukuliaje taarifa wakati unaletewa ile kwa mzee tunatakiwa tuende Kigoma katika miaka 10 ya Diamond Platnumz?
Mimi walinifuata, walinioji, nilichukua na interview kama nyinyi wa Wasafi wenyewe walikuja na wakanielezea masuala ya safari, hata yeye mwenyewe alinielezea Lakini kutokana na mimi mwenyewe afya yangu jinsi ilivyo na masuala ya usafiri, si unajua, nafu natumia vitu vingine ambavyo inabidi katika pilika za usafiri na kwa vigumu kidogo. Niliwaambia sitaweza kwenda kusema kweli.
Hivi Mzee Abdul, wewe ni mzee ambaye una watoto wangapi wa kiume katika uzao wako?
Wawili.
Wawili.
Wawili wa kike, wawili wa kiume.
Mmoja wa kiume ni nani? Maana watu wengi wanamjua Diamond Platnumz.
Mwingine yuko basi yupo hapa ndani, mkitoka mnaweza mkamuona, hata ukimuita anaweza akaja hapa. Yuko hapa hapa ni form 3 hata hivi.
Form 3.
Ya.
Ulishia kumkutanisha siku moja na brother yake Diamond Platnumz?
Mara nyingi kama nilivyokuambia, Nasibu tangu muda na yule alikuwa bado hajazaliwa, na Nasibu sasa hivi inakuwa kama vipi unavyoona ni mtu wa pilika pilika. Kwa sasa hivi kutokana na mimi mwenyewe hata nikienda kuonana naye bwana, na mara nyingi anakuwa yuko shule au muda ambao mimi ninaenda kule muda wa usiku yeye mwenyewe anakuwa hayupo. Kwa hiyo kwa ufupi nisiongee uongo, bado hajakutana na kaka yake.
Na ni mara mwisho ilikuwa ni miaka mingapi tangu Diamond Platnumz aweze kuja hapa nyumbani ambako yeye ndo amezaliwa?
Haya muda kidogo tangu mida ilivyokuwa na Wema, na mara nyingi ndio walipokuwa hapa, nadhani mlipoingia kukaribisheni pale ndio walikuwa kiti chao, ndio kwao walikuwa wanafika hapa. Kwa muda ambao alivyoenda na kaa paka katika kiwango sasa hivi inakuwa vigumu kutokana na pilika zimekuwa nyingi mno. Ila mara nyingi nikamhitaji mimi nampigia simu, bana njoo, au analetea usafiri unanifuata hapa, naenda naongea naye, napiga naye story, anaendelea na shughuli zake zaidi.
Diamond Platnumz alipokuwa kwenye 10 years ya Diamond Platnumz pale Kigoma, alisikika Mheshimiwa Rais alipiga simu wakati Diamond yuko kwenye performance stejini, akamwambia kuwa mimi nakukubali, wewe ni mwanaume. Ulisikiaje kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kumkubali mtoto wako ambaye wewe umemzaa mwenyewe, yani kuongea vitu kama vile, wewe kama mzazi ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri, nilijisikia kwamba kweli kuna mtu anafanya kazi. Unajua mtu mkubwa mwana mpaka akiwa anakusifia ni kitu ambacho kizuri. Hata mimi mwenyewe first time nilikuwa ninapomchukulia, nilikuwa namchukulia nilikuwa kwa naye karibu, kusema kweli, acha tu mwanamume, kwa sababu anapilika nyingi sana. Yaani hata mtu mwingine anaweza kusema ukaenda kuonana naye ghafla na kwa tabu, anashindwa kukusikiza, anakuwa anapilika nyingi nyingi. Yaani mimi mwenyewe nimemwona sasa hivi nimesema da, kumbe huyu mtu anahangaika sana. Ni mtu apilika, yani kwa ufupi tu anaogopa kuanguka, kwa hiyo anapenda kujiendeleza. Yaani napenda anavyofanya na bidii yake anayofanya imekuwa nzuri. Anataka ajue wapi anapofikia na wapi mwelekeo wake anaotaka wa kimaisha. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu amfungulie la kila la kheri.
Baba Diamond Platnumz anasema kweli mwanae ni mwanaume kwa sababu ya pilika ambazo zile ambazo anazifanya usiku na mchana, kuzunguka huku na kule, kweli anaonesha appreciate kwa mwanae. Sasa mzee, mimi kitu kimoja ambacho nataka kusikia kwenye studio hii ambayo umeifungua wewe, malengo yako ni nini hasa? Kuwa mmiliki ama kuingia kwenye umeneja ama kusimama hapo ambako sasa hivi unaonekana kwenye mziki ambao unaimba wewe mwenyewe?
Haya no, mimi vitu kama hivyo nilivyokuambia, support itavyokuwa, nitakuwa karibu na watoto wangu, nitakuwa karibu na marafiki zangu na president wangu hapa nitakuwa naye. Watatokea tukamanda hapa support itavyokuwa, jinsi itavyokuwa, baadaye hatujajipanga zaidi, ili kwa sababu mwenyewe niko kama mimi mwenyewe siwezi nikafanya force vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuangalie tuko kwenye mwelekeo gani na tutafanya nini.
Mzee, hapa mtaani kwako wewe una washikaji, useme yani wale wenzio wale ndio washikaji zako wapo hapa?
Wako wengi tu, wako nje hapo, wako wengi sana wako.
Tangu uanze kuimba, ni wangapi walitamani wazee wenzio nao waingie kwenye kitu ambacho unakifanya, kuwa wanamuziki kama wewe?
Kila mtu na hobi yake wenyewe. Kila mtu na hobi. Wengine waliona vipi, wengine waliona vipi, na mara nyingi kama sisi watu weusi na kwa hata watu weusi wa Tanzania, kianza kitu ambacho mtu anakuona tofauti anashangaa, lakini baadaye kuja kufanikiwa sema da, alianza utani utani tu. Alianza ni vitu vingine vinavyokuwa tu mtu vya kushtukiza, lakini baadaye vinakuwa vina manufaa. Lakini mimi nipo katika nyendo za kumuomba Mungu tuangalie itavyokuwa, ndio maana nikachukua watoto wadogo supporter na kuna mtu kama wewe Yuda hapa anafanya mambo yake. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ataleta kheri tu.
Unajulikana kwa kuna muda ulikuwa unapitisha zile biashara za midundo, unachukua Karume, unakuja mtaani unatembeza. Vipi ile issue bado mpaka sasa hivi unaifanya ama umeshaiacha tayari?
Mimi midundo ndo kawaida yangu, midundo naenda kunawa Karume na wateja wangu, wengine nao kwenye simu, wengine nao mwenyewe tu mitaani. Yaani ni kusema kweli na ndo riziki yangu ninayopata. Hii inakuwa kama kipito, lakini ile ndo naitegemea sana.
Sasa hivi inaonekana kama jina limekuwa kubwa hivi, na sasa hivi ndio ile ming'alo kama hivi, ma bling bling, manini, macheni. Kama umjui mzee Diamond, umeona hii?
Hii ni cheni silver original hii. Hii si ya kitoto hii. Mzee Abdul. Mzee Abdul, mimi nataka kusikia kitu kimoja, labda bibi yetu hajawahi kulalamika labda kwenye midundo ambayo unaenda huko kutembeza, uko unachelewa sana kurudi nyumbani.
Hamna, bila hivyo sasa tutaishi vipi? Mimi natembeza na mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia nataka nipate goli. Kwa hiyo nitakuwa tu watu wangu kwenye simu na watu wangu wengine wa mitaani ambao nitakuwa nao karibu watafikia tu katika sehemu yangu ya goli. Basi tutakuwa kitu gani tunaangalia kimaisha tunaenda vipi.
Kwa hiyo bibi yuko poa kabisa.
Na mwanamume lazima atafute bwana. Mimi bwana siwezi kusema kwamba na niko nao pamoja kwa kuwategemea wao. Mimi kikubwa tu nimeshapita na iko katika mwelekeo mwingine, kubwa nawapa supporter wapate wajiendeleze wenyewe, wajue ya baadaye. Mwenyezi Mungu atie wepesi. Mimi sina la kuongea zaidi hapo. Mimi tu nazungumza kama ulivyoniona nilivyo shine, ukipenda zaidi nenda mtaa wa Raha kati kidogo, shuka kidogo pale wanzio kwa chini ya underground chini, utaenda kwa kuta plaza nani anaitwa Pastor. Ukifika kwa pastor tu ndo unakuta vitu mchungaji pastor. Ukifika tu vitu kama hivyo lazima unayo pale, ndo napoogaga mimi.
Bwana, huyu ni bosi mpya mjini, Don Abdul.
Fika kwa pastor pale kwa mzee mchungaji, yani pale unaoga fresh, unatoka kama mimi nilivyo, unakuwa kijana ukiwa babu, na ukiwa kijana unazidi kuwa mtoto.
Yaani mkimwona mzee Abdul sasa hivi unasema yani mtu kama mwenye miaka 35 hivi, lakini age imekata mzee.
Kawaida. Kawaida kama ujipendi una asili ya kujipenda ujipendi.
Piga mabelo makali, umeona wei kichwani nini?
Vitu vya kawaida tu. Wewe yani ni kitu cha kawaida kama wewe kufika Malawi, yani wewe ndio kama fashion ya Malawi.
Hivi mzee, hivi inakuwaje kwa sasa hivi na jina lako lilivyo? Ni wasichana wangapi huwa wanakusumbua sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hata mitaani huko ambako pia unapita? Najua watakuwa wanakusumbua sana. Huwa unapokea usumbufu huo kwa kiasi gani?
Babu kwanza umenichukulia nani? Mimi yangu kwambia kitu kimoja. Mimi kwanza nashangaa watu wanaogopa kichizi juu barabara. Yaani wakisikia Baba Diamond, yani wanakaa tu mbali wanaonyesha vidole hivi. Mzee nani, mzee Abubakar. Yaani kitendo cha mwanamke yani wanaongea mimi walionizoea zoea tu mitaani. Na wananijulia mimi kama Simba. Lakini watu wengine babana, yani wananiogopa hata kunisogelea. Sasa mimi nashangaa si kitu gani.
Tatizo jina mzee.
Na kweli babu jina.
Lakini unatamani sana wakusogelee watoto.
Sina muda kwanza sina sasa hivi. Sasa hivi nishabadilisha channel.
Basi mzee, kama unavyomsikia mzee Baba Diamond Platnumz anakuambia sasa hivi hana, ameshabadilisha channel sasa hivi ni anaitwa Lion, Big Lion, Baba Diamond Platnumz. Hawa unaowaona vijana wawili hapa mbele ni wasanii ambao ni wa Baba Diamond Platnumz na wako hapa katika studio ya mzee Abdul. Tunaye Seko pamoja na Gumbo. Tupige nao story tuone ni jinsi gani walivyokutana na mzee Abdul mpaka kuweza kufanya nao kazi, mzee kuweza kuwaamini. Tunajua mzee kwa sasa hivi ni mzee ambaye ana jina kubwa na brandi kubwa kutokana tu na vile alivyokuwa na power na watoto wake Bongo Tanzania, mastaa wakubwa kabisa Tanzania. Tunaye Seko na Gumbo. Seko, inakuwaje?
Fresh kaka, vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe ni msanii wa kuimba wa kurap.
E bwana, mimi nafanya kila aina ya mziki.
Labda wewe ilikuwaje kwanza mpaka kuweza kufanya kazi na mzee Baba Diamond Platnumz?
E bwana, mziki una changamoto, si unajua ya mziki una changamoto. Ili kufika lazima kwanza watafute watu ambao wanaweza kukusababisha ufike, si unajua ya kitu kama hicho ya.
Kwa wewe ni nani ambaye alikuunganisha na mzee Abdul?
Mimi nilijiunganisha mwenyewe kutoka na watu walinifuata wakaniambia, mwanetu au mshikaji wetu na kipaji kikubwa ambacho kama mtu utampata atakusupport lazima utafika, si unajua. Kwa hiyo wakanipushi wakaniambia, bwana hem, jaribu kwenda kumueleza hata babake na Diamond kwamba nini unachokifanya au inakuaje, ili kwamba kama atakuelewa ili aweze kukupushi.
Baba Diamond ni mtu ambaye ana power kubwa Tanzania, ana nguvu kubwa kutokana na watoto wake. Utamtumia kwa kivipi vipi limradi kutengeneza na wewe kujipenyeza pale upate nafasi, japokuwa kwa sababu watoto wake kwa sababu wameikamata industry ya muziki Tanzania. Unatumia nguvu gani mzee?
Kaka, kufanya vitu vizuri, unajua uwezi ukafika sehemu bila kufanya kitu kizuri watu wakaelewa, si unajua ya uwezi ukasema eti kwamba ni force kufika pale ikiwa uwezo wako haustahili kufika pale. Utapofanya kitu kizuri kiasi kwamba sio yeye tu kunipeleka, inawezekana hata yeye hata wao wakanitafuta, ila mpaka ufanye vitu ambavyo kila mtu akapenda, si unajua
Kufanya ngoma na ngoma, najua mzee hawezi kushindwa kuipeleka pale kwenye media yao pale. Na ikipigwa ikijulikana msanii wa mzee wetu, babu ushatoboa.
yeah.
Kutoboa ipo, lakini lazima ufanye kitu kizuri, lazima ufikirie, si unajua? Huwezi tu ngoma ikapelekwa ngoma ieleweki mzee baba. Yeah.
Labda kitu kingine ambacho napenda nikuulize ni kwamba wewe katika mziki wa Bongo Tanzania wapo wasanii wawili wakubwa kabisa. Yupo Diamond, yupo na Alikiba na kuongezea na mwingine mmoja watatu, Harmonize. Ni mtu gani ambaye unamuelewa zaidi?
Bwana mimi wote kaka.
Haiwezekani, lazima yuko mmoja, sababu unajua lazima mwanaume kweli unakuwa na wale wani wa nje wale. Lakini kuna mmoja ambaye unakuwa unamuelewa zaidi.
Unajua kuna kitu gani eh? Yaani nikisema na mwelewa mmoja hatutofika. Ili kwamba wote tuseme tunaelewa kwamba wazidi kufanya vitu vizuri kwa sababu ni wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo nikisema nibague eti nimpende mmoja, mmoja nisimpende, kitu tofauti. Mimi wote nawapenda. Harmonize anafanya vizuri, Alikiba anafanya vizuri na Diamond Platnumz pia wote anafanya vizuri.
Naongea ukweli bro.
Sure, wote wanafanya.
Bro, Mungu anakuona.
Kaka, wote wanafanya vizuri.
Bwana, huyu jamaa mimi namjua. Huyu jamaa anaogopa lakini Gumbo atajibu. Gumbo inakuwaje?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, umemsikia mwenzio hapa?
Nimemsikia.
Huyu jamaa ana nini hapa anakwepesha kwepesha mada.
Mimi alichokisema naona yuko sahihi tu.
Nyie bwana mnaoshindwa kuongea kwa sababu mzee atamikandia hapa katika studio yake. Nyie na sura zenu zinaonekana kabisa nyie. Mko kwa Harmonize na Alikiba.
Hapana, si wote wote. Kila unafanya vizuri si wetu.
Sasa Gumbo, wewe ulisikika mwaka jana kufanya nyimbo na mzee Abdul. Kwanza unaweza ukaniambia mazingira yake ilikuwaje?
Mimi nilipopata idea nikaona idea yangu ili pia ili kitu ninachotaka nikifanye watu waweze kukielewa, kinastahili nimweke mtu fulani. Nikamfuata mzee, nikajaribu kumuomba, kumshauri. Haikuwa ngumu sana kunielewa na nikamwimbia mzee akaona kitu kizuri kile ninachotaka nikifanye. Basi mwisho wa siku tukafanya, Mwenyezi Mungu akajalia.
Nasikia wewe ni msumbufu sana mzee, nasikia ulimsumbua sana ni mpaka kuingia studio kweli kukubali. Kila siku namtumia SMS kama 10 hivi.
Hiyo achana nayo bwana.
Napata stori zako.
Hayo maneno ya kanga.
Sasa Gumbo, mimi nataka kusikia kitu kimoja kutoka wewe na mzee. Labda mategemeo kwa mzee na hapa kwenye studio ambayo ya mzee ushaifanya kazi ngapi mpaka sasa hizi?
Mi mpaka sasa hivi na kazi moja nimefanya, kwa kusema ukweli. Fanya kazi moja, ila panapoendelea tutafanya nyingi na tutakuja tapokuwa wakati kuziachia hizi kazi. Basi mimi naamini kila mtu atafahamu na mzee atatambulisha kwamba tunaachia kazi kama ya Gumbo ama ya ndugu yangu hapa. Mimi nahisi kitu kama hicho.
Na wewe kama msanii mategemeo yako ni nini hasa?
Mimi mzee, mategemeo yangu nifike mbali zaidi ya hapa. Yaani hapa nilipofika nataka nifike zaidi ya hapa.
Unajua msanii yeyote anaposema afike mbali zaidi ya hapa alipo, lazima aoneshe kwanza juhudi kwanza yeye mwenyewe ya kufanya kazi, kujitoa, na chengine pia respect, unajua inambeba mtu sana. Wewe mzee mnamwahidi nini huyu? Sije siku nyingine mkaja nini mnaanza kufanya vitu vya ajabu ndani hapa. Yeye kama nyie wasanii mnataka kuonyesha vitu gani kwa mzee? Amekubali, ameutafutie channel.
Mimi kusema kweli ukiniambia katika kumwahidi mzee naweza kumwahidi, si binadamu bwana. Muda wote unaweza kubadilika mtu. Ila kwa mimi moyo wangu na siwezi kujua pia ndugu yangu, mimi na kwamba naahidi nitakuwa naye pamoja mpaka mwisho wetu, siwezi kujua kwamba itakuwa vipi ama itakuwaje. Hatuwezi kukaa siku zote, si unajua binadamu lazima mtatokea tofauti tu, unajua mwisho wa siku kila mtu akapita zake, unaweza kaahidi kitu afu kisifanyike. Kwa mimi ninachoahidi, naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka na kutupa uhai, tuendelee kuwa na mzee pamoja. Mimi naahidi nitamfanyia mazuri mzee, tofauti hata yeye anavyodhania. Sasa kaka hivi Gumbo hapa anaongea tu, ila mimi sitaki kuongea sana.
Tunajua kuwa wasanii mkiwa mnapambana mnakuwa mnatia huruma sana. Ila pale mnapotoboa inakuwa ni shughuli. Wewe kwa upande wako umejipanga vipi?
Ndio maana mimi nikakujibu hapa chochote kwamba nikiongea sisi binadamu. Unaona bwana, unaweza kuongea hivi mwisho wa siku isije kuwa hivi. Ila kwamba mimi naahidi mazuri mzee na kuja kumfanyia mazuri mzee pale Mwenyezi Mungu atapojalia, na naomba tu aendelee kutupa uhai, yeye awepo na mimi niwepo, aendelee kuona mafanikio yangu, afu aone je nilichokitengeneza kweli sasa hivi napata matunda.
Bro, ni aje?
Shwari kiongozi, inakuwaje?
Naona uko kwenye studio ya Baba Diamond Platnumz. Wewe ni kama producer hapa, si ndio?
Yeah, mimi ndo official producer.
Labda ilikuwaje mpaka Baba Diamond Platnumz akakuamini wewe kufanya kazi katika ofisi yake?
Kwa sababu kwanza ameshawahi kufanya kazi na mimi kabla hajafanya ile kitu. So alivutiwa na ule tendaji wangu wa kazi, akaona kwamba kwa nini nisimchukue huyu huyu ambaye ananijulia mimi vile ambavyo nafanya kazi ili tufanye kazi kwa ufanisi zaidi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi.
Labda mpaka sasa hivi kuwa kwenye studio ushatengeneza nyimbo ngapi ambazo zinamhusu mzee?
Mzee amefanya nyimbo mbili, lakini hazitotoka official mpaka pale ambapo yeye mwenyewe atakuwa yuko tayari kuziachia. So far ndo tumefanya nyimbo mbili mwezi wa 12 mwaka jana.
Na studio hii ni mpya. Lakini mzee kwanza sijataka kumuuliza mzee, nimetaka kukuuliza wewe hii swali. Uniambie jina kwanza la hii studio inaitwaje?
Studio inaitwa Papi Tune, au unaweza ukasema tu studio Baba D, studio Babu Tifa. Basi wako ushafika Magomeni Kagera, muda wowote tu, saa yoyote tupo tunapiga kazi. Contacts zetu ni 06 0685639100, au Instagram unaweza kumtafuta Babu Tifa au kanitafuta mimi Dare Tune, unakuja hapa basi tunamaliza kazi yani.
Ni studio mpya ambao wana
Kwamba usizubae sana, ukizubaa utakosa mengi. Fungua channel ya Top Level Tz TV, yani usikose kwa wakati wako. Channel ambayo ilikuwa sahihi kwako.